Laqad kana salafu ridwanullahi alayhim, walikuwa wema waliotangulia, masahaba, tabi'un, walikuwa wanautumia muda wao vizuri sana, walikuwa ni mabakhili sana katika kupoteza muda wao. Nitakupa mfano mmoja wa Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, wakati alipoyasnadisha majukumu ya umma kwa Umar, katika maneno aliyomwambia alimwambia, wa'alam ya Umar anna lillahi tabaraka wa ta'ala a'malan bin nahar la yaqbaluha bil layl wa anna lillahi ta'ala a'malan bil layl la yaqbaluha bin nahar. Anamwambia, tambua ewe Umar kwamba Allah tabaraka wa ta'ala anayo matendo ametuamrisha kuyafanya wakati wa mchana, ukiyafanya wakati wa usiku Allah hawezi kuyakubali. Na yako matendo Allah ametuwajibishia tuyafanye wakati wa usiku, ukiyafanya wakati wa mchana Allah hawezi kuyakubali. Nini maana yake? Kwamba kila muda una majukumu yake. Tutambue kwamba Allah tabaraka wa taala ametupa haki, anazo haki zake kwetu sisi, na nafsi zetu zina haki na familia zetu zina haki. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake. Haki za Allah zitekeleze, na haki za nafsi yako zitekeleze, na haki za majukumu uliyopewa ya familia na majukumu mengine kadhalika zitekeleze. Na haya hayawezi kupatikana, ndugu zangu katika imani, isipokuwa kwa mtu kuupangilia muda wake.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.